Karibu sana katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinahusu maandamano ya pale nchini Kenya. Na leo tumekamata taarifa hii mapema kabisa ambapo inamhusu Rais wa Kenya William Ruto. Yeye mwenyewe amesalimu amri na sasa ameondoa mswada wa fedha ambao ulizua maandamano mabaya. Rais William Ruto amesema hatotia saini mswada wa fedha mwaka 2020. Rais William Ruto amesema hatotia saini mswada wa fedha wa 2024 na kuwa sheria. Katika kikao na waandishi wa habari siku moja baada ya maandamano makubwa kushuhudiwa nchini Kenya pinga mswada huo, Ruto pia ametangaza hatua mbalimbali za kupunguza mgao wa fedha za matumizi katika ofisi ya rais na idara nyingine za serikali ikiwemo bunge. Ruto amesema serikali italazimika kuanza upya mchakato wa kutoa mapendekezo ya kukusanya fedha ambao utakaohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali. Katika kikao hicho, Rais Ruto alianza kwa kutaja baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua tangu ilipotoa usukani kupunguza gharama ya maisha, ikiwemo kupunguza bei ya unga, mbolea na mafuta ya kupikia. Takriban watu 22 waliuawa katika maandamano ya Kenya hapo, hasa siku ya Jumanne ambapo namba zilizidi kupaa, kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya KNHRC inayofadhiliwa na serikali ikathibitisha idadi hiyo ya watu. Bwana Ruto amesema sasa ataingia kwenye mazungumzo na vijana hao ambao walikuwa mstari wa mbele katika maandamano makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini hapo tangu achaguliwe mwaka wa 2022. Ruto anasema baada ya kutafakari juu ya mazungumzo yanayoendelea kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024 na kusikiliza kwa makini watu wa Kenya ambao wamesema kwa sauti kubwa kwamba hawataki chochote kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024, amesema amekubali na kwa hivyo ataweza kutotia saini ya mswada huo wa fedha uliopingwa na utaondolewa baadaye. Wananchi wamezungumza mengi sana kuhusiana na hicho kinachoendelea, ikiwemo maendeleo ya kwao binafsi, ya maisha ya kawaida, familia na jinsi ambavyo wanaathirika na hali ngumu ya maisha nchini Kenya, ikiwemo pia na ukosefu wa ajira. Maandamano yaliyofanyika, nikukumbushe, yalifika mpaka katika bunge la Kenya na bunge kuweza kushika moto. Ghadhabu ilikuwa ni kuhusu mapendekezo ya serikali ya kukusanya kodi yalizua maandamano hayo makali hapo Kenya, na hasa waliokuwa wanaandamana ni vijana. Maandamano hayo yameweza kusababisha baadhi yao kufika bungeni hapo na kuteketeza sehemu ya majengo ya bunge.